Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kimataifa kwa ngazi za vilabu ambao kwa sasa unaendelea katika uwanja wa KMC Complex ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club ambayo inakwenda kushiriki kombe la shirikisho. Kwa hiyo Simba wameamua kuandaa mchezo maalum kucheza na Al Hilal Omdurman kutokea katika nchi ya Sudani ambayo inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu katika mchezo huu tunaona vikosi vyote vipo uwanjani, na kwa upande mwingine tunafahamu kwa upande mwingine kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi anaofahamika kwa jina la Fadlu Davids. Basi kwa upande wa kikosi cha kwanza ameweza kuanza nacho golini, ameanza golikipa Aishi Manula. Manula anarejea katika milingoti mitatu mara baada ya kukaa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Sababu za Manula kurejea katika lango hii ni mara baada ya Ali Salim Katoro kuitwa kwa timu ya taifa Tanzania sambamba na Musa Kamara kuitwa katika taifa la Guinea. Lakini fullback namba 2 ni Shomari Kapombe ambaye ndiye team captain wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Fullback namba 3 Valentin Nouma, huku center back namba 4 ni Che Malone Fondoh. Eneo la center back namba 5 ni Chamou Karaboue. Eneo la kiungo namba 6 ameanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Yusufu Kagoma. Winga namba 7 ameanza Kibu Dennis Prosper. Eneo la kiungo namba 8 ameanza Debora Fernandes Mavambo. Lakini katika eneo la mshambuliaji namba 9 ameanza Leonel Ateba kwa mara ya kwanza, mshambuliaji mpya wa Simba raia wa Kameruni Leonel Ateba ameweza kupata nafasi ya kuanza katika mchezo wake wa kwanza akiwa na jezi ya wekundu wa Msimbazi. Lakini eneo la kiungo namba 10 ameanza Awesu Ali, huku winga namba 11 ni Ladack Chasambi. Kwa hiyo ndio kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kipo dimbani. Kwa upande wa wachezaji wa akiba, fahamu kuna golikipa anaofahamika kwa jina la Hussein Abeli, David Kameta Duchu, Hussein Kaz, Kelvin Kijil, mchezaji Abdulrazak Hamza, Mzamiru Yasin Selemba, Omar Al Omar, Agustino Okejepha, Joshua Mutale, tunaona aliumia sasa amepona, lakini kuna Saleh Karabaka na Valentino Mashaka. Kwa hiyo tunaona kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kipo dimbani ndio kama hivyo ambavyo tumeweza kuambia. Mpenzi mtazamaji, tuambie neno la comment kwa upande wako kwa kikosi hiki. Je, unaiona Simba ikiibuka na ushindi wa goli ngapi siku ya leo dhidi ya Al Hilal Omdurman kutokea katika nchi ya Sudani?